Kumbuka, furaha yoyote unayoitafuta kwenye maisha imejificha kwenye maumivu. Ni kweli ni kwa muda mrefu sana umekuwa ukiyakwepa maumivu, ni kwa muda mrefu sana umekuwa ukitafuta furaha, ni kwa muda mrefu sana umekuwa ukitengeneza mazingira ambayo kwamba kila wakati huo unafurahi, na ni kitu ambacho unakipenda, unakifurahia na unatamani kiendelee kuwa kwenye maisha yako. Lakini nataka nikwambie ukweli kwamba furaha yoyote ya kweli na isiyoisha imejificha kwenye maumivu. Yaani nikiwa na maana gani? Kwamba kuna gharama, kuna malipo lazima uyafanye utake usitake. Kuna vitu lazima uviache kwenye maisha utake usitake. Kuna watu lazima waondoe kwenye maisha yako utake usitake. Kuna hatua lazima uzipige, hatua zenye maumivu lakini zitakubadilisha. Lazima uzitake, uzifanye na uziweke kwenye maisha yako. Lakini pia kuna vitu vya kuondoa kwenye maisha lazima uvifanye ili upate ile furaha. Nataka nikwambie kwamba ni kwa muda mrefu sana umekuwa ukitaka furaha japo bado umemshikilia mpenzi wako ambaye anakuumiza. Umekuwa ukitaka furaha kwa kufanya mambo ambayo hayawezi yakakufanya upige hatua, lakini tu kwa sababu unajiliwaza kwamba one day yes. Lakini leo nataka nikwambie furaha ya kweli ipo kwenye maumivu. Furaha ya kweli ipo kwenye kufanya vitu vya kujihatarisha. Furaha ya kweli ipo tayari kwako pale unapoamua kuishi kama wewe na kutimiza malengo yako. Inawezekana ni kwa muda mrefu sana umekuwa ukipendelea sana kuyapa kipaumbele mapenzi. Ni kwa muda mrefu sana umekuwa ukimpendelea mpenzi wako na kumwona kwamba yeye ndo chanzo cha furaha yako. Lakini leo ukibadilisha system ukasema hivi kwamba chochote kile kinachoniharibia furaha, chochote kile kinachonifanya niumie, chochote kile kinachonizuia nisipige hatua kwenye maisha, hicho kitu kimepambana na kinapambana na furaha yangu. Hapo ndo utakapojua kweli, utajigundua wewe ni nani, unataka kuwa wapi na unataka kufanya nini hapa duniani. Nataka nikwambie kwamba hujaumbika kuwa kama mtu tu wa kawaida, bali una nguvu, una maono, una ndoto, una vitu vya thamani hata zaidi ya mpenzi, hata zaidi ya mahusiano, hata zaidi ya kila siku unapoteza muda wako mwingi kwenye mahusiano. Ni sawa ni mazuri, ni sawa ni kitu kimeumbwa na Mungu, ni sawa Mungu alisema pendaneni kwa sababu Mungu yeye ni pendo. Lakini maisha yako yakigubikwa na hicho kitu kimoja, vitu vingine vyote vitaondoka na vitapotea. Nataka nikupe siri moja. Mapenzi kwa nini yanaharibu maisha ya watu wengi? Mapenzi yanaongozwa na hisia ambaye ni adui mkubwa wa nafsi. Mapenzi yanaongozwa na moyo, na mwili ambaye ni adui mkubwa wa moyo, wa roho. Sasa maisha yako ukiapa mapenzi kipaumbele, utapoteza kila kitu, kwa sababu moyo wako hautoweza kuchukua hatua stahiki za kukufanya zikutetee ili ufanye jambo la msingi kwenye maisha yako. Watu walioendekeza mapenzi mpaka leo ukiwafuatilia biashara zao zimefilisika. Mpaka leo si watu wa thamani. Mpaka leo wamepoteza gharama nyingi sana kwenye maisha. Mpaka leo wamepoteza mwelekeo kwa kujihukumu, kujilaumu, kujilaani na muda mwingine kujiona ni kama watu wenye mikosi, lakini mikosi hiyo inatoka wapi? Na wakati ni kitu tu kimeletwa na mtu ambaye ni wa tofauti kabisa na wewe. Anza leo kutambua ni nini maana ya upendo. Upendo sio kumng'ang'ania mtu. Upendo sio kumbembeleza mtu. Upendo wa dhati ni kuheshimiana, kukubaliana, kuzungumza, sio kuendeshwa, kunyanyaswa, kuteswa, kuumizwa, kuonewa, kuonekana ni mtu ambaye kwamba wewe huna thamani eti kwa sababu mtu fulani anakupenda. Huo sio upendo. Anza leo kutambua thamani yako, na hapo ndo utapogundua maana halisi ya upendo. Asante sana.